Hii combination ya RK na mchungaji wetu feki iko perfect sana, lakini tatizo lipo hapa. Tumemwona RK akimpa taarifa mchungaji feki kuwa humu ndani kuna mzimu, na mtu huyo ambaye ni mmoja kati yao ni huyo raia ambaye tumemwona akitokezea kama mzimu na kurudi kulala. Sasa siku za mwizi ni 40. RK atatumia mbinu gani kuweza kuwajuza wenzake kuwa kuna mwenzetu hapa ni mzimu na tupo naye? Muda huo tukumbuke kwamba huyu mwamba na RK wana bifu la chini chini kuhusu Happy, kwa sababu hapo awali Happy alimkataa huyu mwamba na kuonesha moyo mzuri wa kumpenda RK. Je, huu hautakuwa mwanya mzuri wa Happy kumpenda zaidi RK na kuto kumzingatia huyu mwamba kutokana na hisia mbovu ambazo atakuwa nazo? Muda huo kumbuka kwamba huyu mwamba ndiye ambaye alikiona kile kikombe chenye damu kinaelea hewani punde tu alipoweza kuwasili kwenye hili jengo, na alipotaka kukigusa kikombe kikadondoka. Sasa imekuwaje akawa mzimu? Hebu nukuu hili jambo, kisha hapo mbele nitakuyuza feedback katika ubora zaidi. Anyway, hiyo ni prediction review yetu ya kwanza and prediction review yetu ya pili. Huku town baba na mama walionekana kuzozana katika mzozo wa hapa na pale, na mwishowe mama akapewa onyo juu ya kutokoropoka ayajuayo kumuhusu mmewe popote pale, yani asije akathubutu kuzungumza. Sasa ameenda kwa vyombo vya habari na ametangaza rasmi kuwa wanafunzi wamepatwa na tatizo, but umeme ukawa adui wa taarifa. Sasa nyuma ya pazia, huyu mzee anajua nini kuhusu hilo eneo ambalo lilikatazwa na serikali? Na sio hivyo tu kulijua hilo eneo, je, anahusikaje kwenye hilo eneo ama tukio ambako kuna mizimu? So umenielewa eh? Muda huo tunajipa majibu ya kuwa yawezekana kuna mtoto wao yupo kule na huenda akawa ni Sofia, na tayari Sofia kimeshamramba. Sofia yupo mizimuni hatujui, yupo ujinini hatufahamu. Hapo ni kuache na swali, hivi unadhani polisi wana uwezo wa kutatua shida ya mizimu ama wao ndio wanaenda kushuhudia mizimu ilivyoumbwa? Then prediction review ya tatu. Mwanzo wa hii series RK alimuona katika namna ya pekee sana, kana kwamba ameshika mkongojo na anapotea kama mizimu. Muda huo akiwa ndotoni, RK anamuona mama yake akiwa anatabasamu, halafu ghafla anatokea bosi mchawi anamkaba RK na mama wala hamwambii. Hii ina tafsiri ya kwamba mama yake na RK anaweza kuwa sio mchawi au sio mzimu, ila shetani anatumia kimvuli cha mama au mama yake na RK kuweza kuonekana kuwa ni mtu ambaye ni mbaya akiwa ndotoni, ili kumpatia matokeo mazito RK yatakayomsumbua nafsi yake, kwa sababu adui anatafuta mwanya ili aweze kupita. Mfano, ukimwangalia mama RK pale ndotoni alionekana amevaa mkufu wa nyota fulani hivi zenye rangi tata kiasi ambacho inaashiria kama malkia, si ndio? Hivyo RK anatakiwa kuzingatia hii ndoto kwa asilimia kubwa, au kuitambua hii ndoto ina maana gani, inaweza ikamsaidia kwa kiasi kikubwa. Before to move on kwenye prediction review yetu ya 4, chukua hii hapa. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fembo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review ama bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitayapa kipaumbele mwishoni mwa hii video. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili upate kuelewa kwa mapana zaidi, hasa kama wewe ni mgeni. Basi ukienda kwa Chinga Media mjini YouTube ukaitazama kisha ukarejea hapa Kibox Media, utaelewa zaidi na kufurahia review hii. Ni simple sana, andika au search Chinga Media then watch episodes, utaenjoy ukikuja Kibox Media. But kwa wale ambao tupo sambamba, sasa twende kazi. Prediction review ya 4. Nyumbani tuliona RK akipewa maneno ya ushujaa sana yaliyojaa bashasha kubwa kuwa hapo baadaye atakuja kuwa msaada kwa baadhi ya mambo ambayo yanakuja, si ndio?
Then akapewa na Rosali ikawe msaada kwenye shida mbalimbali zitakazomkabili hapo baadaye. Sasa huyu mama RK ambaye ameonekana humu ndotoni na yule wa kama mzimu ni nani? Ni watu wawili tofauti pamoja na yule mama RK wa nyumbani au inakuwaje? Hebu drop comment yako hapo tukiwa tunasonga mbele. So far huyu mwamba ambaye ameonekana kuwa ni mchawi au tuseme ni mzimu sijui, hawezi kuwa kikwazo kikubwa kwa mambo yajayo na atakayokuja kutokea, I mean. Na je, tokea mwanzo yupo hivi au kaingiliwa na mzimu usiku wa leo baada ya kushuka kule down na Sofia? Hakika mambo ni mazito huku kumenoga bana. Tuyaache hayo. Binafsi nimefurahishwa na tabasamu la mama RK lile ambalo tumeliona ndotoni. Kwa kweli hata kama RK ataamini kuwa mama yake ni mzimu, basi kwa asilimia ndogo sana, yani tabasamu la mama RK linaweza kukulewesha ukalewa furaha ya ajabu moyoni. In fact nimefurahi sana, yani siku ya leo nimeenjoy kuona tabasamu ambalo mama RK ameweza kulionesha. Hakika sikuliona hata kule kwenye Bosi Mchawi, huku kumenoga jamani. Vile vile nimependa jinsi ambavyo mchungaji wetu Feki amefanya, wamekuwa na ukaribu sana na RK. Actually hii combination ama huu muunganiko uko perfect sana, na kwa ucheshi wa mchungaji Feki, I mean, mchungaji wetu Feki, basi mambo yanakuwa magumu huku yakiliwazwa na comedy fulani ambazo anazitoa. Unajua huyu mchungaji Feki akizungumza tu, yani ile ongea yake yupo kwenye comedy comedy. Kwa hiyo hata kama akiwa seriously bado sisi tuna enjoy uwepo wake. So this time nashukuru kwamba raia wameanza kuelewa kuwa hapo walipo wapo kwenye wrong house kweli kweli. And sijapenda kitendo cha huyu raia ambaye alijifanya kumpenda Sofia kwa muda na hatimaye Sofia kikamramba. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka nimekuuliza kuwa huyu mwamba ni mzimu tokea kitambo au ni leo tu? Sasa ipo hivi, kipindi RK anaota ndoto, bosi mchawi alikuwa nje na kinguo chake kinapepea, si ndivyo? Baada ya RK kustuka kutoka usingizini, akaona mambo ni mazito, ndipo akaivaa sura ya huyu raia binafsi. Nilifikiri hivyo kwamba alitumia huo udhaifu kuweza kuingia pale ndani. Je, wewe uliwaza kama mimi ama uliwazaje? Hebu comments hapo chini nitasoma. By the way, huku town mzee na mama, hakika mambo ni mazito. Sijapenda mwanamke kunyimwa haki ya kuongea. Huu ni unyanyasaji bana. Nimeumia, maana mimi napenda sana haki kama jinsi ambavyo nawapenda wanafamilia wa Kibox Media kwa kuwapa haki zao wanazostahili. Finally, nichombeza chochote katika eneo la comments, nami nitakujibu panapo swali ama kulike comment yako bila shaka. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa. Kama Kiswahili unaweza kukizungumza ama kuongea na kuandika huwezi, ama kuandika kwako ni changamoto, basi chora kwa Kiingereza nami nitakujibu panapo shida yoyote. Muhimu, boresha lugha iwe safi. Ukiandika comments ambayo ina lugha isiyoeleweka, comment hiyo itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili ya Kibox Media pamoja na maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili. See you until the next prediction review against the Wrong House series. Ciao.